Ifike mahali sasa tuseme wakati wa uchaguzi hataki kusikia huu uchafu, na kama kanda ya ziwa ndio ina matatizo, basi ile kanda ivunjwe au isivunjwe, lakini apelekwe hii kanda, sinaitwa kanda maalum ya Dar es Salaam, Apelekwe mtu atakayedhibiti hiyo kanda ili kupisha huu mlungu wa kutoa habari ambazo hazipendezi, ili tujue kwamba tunamgeukia nani. Lakini ifike mahali, Mheshimiwa mgeni rasmi na wanachama na washiriki, tumelazimika kumwandikia Mheshimiwa Spika barua ili bunge nalo letu nalo liseme, lipaze sauti kwa ajili ya Watanzania wenzao. Wakisema na wao, kazi ya bunge ni kuibana na kusimamia serikali.
Mkoa wa Pwani kitakwimu tuna watu 569 ambao wana changamoto ya ualbino. Kwenye upande wa tiba tayari watu 368 wamekuwa wakihudhuria na kupata msaada. Nilisikia ikitajwa taasisi ya Stand Up Voice, tumekuwa tukishirikiana nao sana. Lakini pia tuna kamati 645 ambazo zinashughulika na watu wenye ulemavu wa aina mbalimbali. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba serikali iko macho na sisi, lakini pia tumekuja hapa kujifunza, kwa sababu kujifunza hakuna mwisho.
Nchini. Kwa hiyo kupitia kongamano hili au kupitia maadhimisho haya tumekuwa tukiadhimisha kwa siku tatu. Hii yote ni kuhakikisha kwamba tunatoa nafasi katika upana zaidi ya kuzungumzia masuala yanayohusu watu wenye albino, kuhakikisha kwamba wananchi wanapata elimu katika upana wake kuhusiana na masuala ya watu wenye.
Cha lugha cha kimataifa cha lugha, utamaduni na maendeleo, tunatoa kozi hizi za kompyuta kwa gharama nafuu, na tena kozi hizi zinafundishwa kwa vitendo. Kwa hiyo mtu anapojiunga anafundishwa sio kidarasa, lakini anafundishwa yeye mwenyewe kwenye kompyuta yake na kwa vitendo, na kwa hiyo masomo yanakuwa ni rahisi na kwa muda mfupi mtu anaweza kayamudu vizuri. Kwa mimi nichukue fursa hii kuwakaribisha wote, kuwaomba wazazi walete watoto wao, vijana wao waje wafanye kozi ya lugha ya Kiingereza, English course, lakini wajifunze wafanye pia kozi ya kompyuta ambayo pia itawasaidia, na pia wanaweza kuchagua hata kusoma lugha nyingine nyingi ambazo tunafundisha na pia vitu vingine vingi tunavyofundisha. Kwa hiyo nichukue fursa hii kusema ninawakaribisheni sana, karibu ISIL, kituo cha kimataifa cha lugha, utamaduni na maendeleo. Tupo hapa Isamilo karibu na jengo la maji au Maji House, si mbali pia kutoka Medical Research, tuko hapo katikati, na tuko wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili saa 1 kamili asubuhi hadi saa 1 usiku. Kwa hiyo ni kukaribisheni nyote, karibuni sana, na mnaweza pia mkawasiliana na sisi kwa 0754664933 au 0784664933. Karibuni sana.